Pale mji kasoro bahari, jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Fadhili Yahya Mwalanga mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kufanya utapeli na kujipatia fedha kwa njia haramu kwa kujifanya ni askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, huku akikutwa akiwa na sare za jeshi hilo na vyeo vya kapteni wa jeshi ambavyo vinafanana na vyeo vya JWTZ. Kutoka Morogoro, taarifa hii inasomwa hapa studio na Yusta Msowoya.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ASCP Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa mtuhumiwa huyo amekamatwa katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani ya Msamvu akiwa na gari ndogo aina ya Vitz yenye namba za usajili T926 DKW, ambapo baada ya kupekuliwa ndani ya gari hiyo alikutwa akiwa na sare zinazofanana na jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na vyeo viwili ya captain wa JWTZ, huku uchunguzi wa awali ukionyesha mtuhumiwa huyo anakabiliwa na makosa mbalimbali ya jinai katika mahakama ya wilaya ya Ulanga.
Tutafuata utaratibu wa kisheria ikiwa ni pamoja na kupeleka kiapo, kupeleka pingamizi ili ubwana, kwa sababu hatakiwi tena kukaa nje, anatakiwa awe amehifadhiwa ndani kule gerezani ili asiendelee kutenda uhalifu tena huku mtaani.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi linamshikilia mfanyabiashara Shabani Mtega mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Lugala, manispaa Morogoro, kwa tuhuma ya kuuza pombe ya moshi gongo lita 200 na misokoto ya madawa ya kulevya aina ya bangi ambayo amekuwa akiuza katika duka la bidhaa za kawaida, jambo ambalo limekuwa likisababisha madhara kwa vijana wengi sambamba na kuwa kero kubwa kwa wakazi wa Lugala.
Kwa hiyo alikuwa anauza kama ambavyo anauza sukari, kama ambavyo anauza mchele, kama ambavyo anauza bidhaa za kawaida. Kwa hiyo tumeweza kumkamata, anaendelea kuhojiwa pia tukiwashirikisha maafisa biashara.